Kala Jeremiah ni mwanamuziki anayewakilisha mji wenye samaki, mji wenye miamba, Rock City, Rock City stand up ya. Kala Jeremiah kupitia akaunti yake ya Instagram page ameposti baadhi ya picha ambazo zinaashiria ujio wa ngoma mpya. Ngoma itaitwa Kijana, tarehe 10 mwezi huu wa 10. Anaharibu hali ya hewa. Right now anadropisha Kijana kama ngoma mpya ambayo inamtambulisha once again.
Ngoma inaitwa Kijana, na ukisikia neno kijana tayari utajua kwamba itakuwa imebase au imelenga zaidi vijana. Kwa hiyo nisingependa kuongea sana in details ili kuacha ile hamu ya mtu kusikiliza wimbo. And itakuwa audio na video. Audio kafanya producer Zesti ambaye ni producer wangu ambaye amekuwa akiproduce nyimbo zangu nyingi pale Moja Moja Records, lakini video amefanya Msafiri Kwetu Studio. Unajua tena Kwetu Studio sasa hivi wanafanya kazi nzuri sana, kwa hiyo na mimi nilitaka kufanya kitu kizuri pia.
Oh, lakini Kala wewe sio mwanamuziki wa kukaa kimya muda mrefu sana unajua eh?
Ukimya wangu ulitokana na mambo kadhaa, lakini jambo kubwa ilikuwa ni kuangalia uwezo wangu wa brand yangu umefikia wapi. Unajua kuna nyimbo alafu kuna brand. Msanii ukiwa unategemea nyimbo tu ni bado unakuwa uko kwenye wakati mbaya sana, kwa sababu anytime ambako utakuwa huna wimbo au huna wimbo mzuri, it means kwamba utafutika kwenye mziki. Lakini kama msanii umeshatengeneza brand yako tayari, brand yako ni kubwa. Nitolee mfano Jay-Z sasa hivi asitoe wimbo wowote miaka 4, bado show ya Jay-Z itakuwa bei yake ni kubwa kuliko show ya Future. Umeelewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu brand yake ni kubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia pia hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia kwamba je, nikikaa kimya bado nitaendelea kupata shows, lakini nimegundua kwamba brand yangu imeshakuwa kubwa na nina uwezo wa kukaa kama sasa hivi nimekaa mwaka mmoja na robo, mwaka mmoja na miezi 4 bila kutoa wimbo wowote. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida na nimeendelea kufanya kazi zangu kama kawaida. Kwa hiyo nadhani ni hicho ndio kilikuwa kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nimekilenga.
Asante, naendelea kuitazama VMix ya Channel 10.